Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Pili, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana na hatimaye kupata ushindi huu, na tunalipongeza benchi letu la ufundi kwa kufanikisha kupata ushindi wa kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Baba simu sipandishe sana juu. Oya mzee, simu sipandishe sana juu, alafu uko mbele. Yaani huyu hapo.
Malengo yetu katika mchezo huu ilikuwa ni kupata ushindi na tumeupata ushindi.
Huyu ashushe. Yaani kama simu ingesimama juu. Eh?
Maana yake ni kwamba tumefanikiwa kwa asilimia 100.
Simu ingesimama juu. Kama mtu akaja na simu mbele, alafu mwenzako anakaa Zote zitarekodi.
Lazima tukumbuke kwamba hii ni michuano ya Afrika, ni michuano mikubwa barani Afrika.
Kama anazinguaga huyu siku.
Kitu kikiwa kikubwa kinakuwa na ugumu ndani yake. Mpinzani wetu, namna ambavyo tulikuwa tukimtazama kipindi cha pili alikuja tofauti kabisa. Na kwenye mpira wa miguu kuna nyakati unakuwa bora wewe, kuna nyakati anakuwa bora mpinzani wako. Sisi tulikuwa bora kipindi cha kwanza, na of which tungeweza kukitumia vizuri na kupata magoli mengi zaidi, lakini kipindi cha pili mpinzani wetu akaweza kucapitalize na yeye akawa bora, lakini ubora wetu kwenye kuzuia ukafanikiwa kumaliza mchezo kwa dakika, kumaliza mchezo kwa bao moja. Wapo watu wenye mitazamo hasi ya kwamba golikipa akicheza vizuri katika mchezo maana yake timu imecheza vibaya. Kwanza lazima tutambue ya kwamba golikipa naye ni mtu, ana wajibu na anawajibika kucheza vizuri kwa maslahi ya timu yake. Kwa hiyo kipa anapocheza vizuri maana yake ni kwamba ametimiza majukumu yake ya msingi. Musa Kamara hii leo ametimiza majukumu yake ya msingi, imeonyesha ni kwa namna gani jicho letu lilikuwa sawa sawa kusafiri umbali mrefu kwenda mpaka nyingine kwenda kumchukua Musa Kamara. Ameiokoa Simba na ameisaidia Simba kupata alama tatu zenye maana na thamani kubwa sana. Yupo mtu mwingine ambaye anaweza kusema ya kwamba ushindi wa penati. Penati haijawahi kuwa kitu rahisi kwenye kupiga. Mtazame Jean Charles Ahoua kwenye dakika kama zile, pressure ni kubwa ya kuibeba Simba, pressure ni kubwa ya kuibeba Tanzania, pressure ni kubwa akiwa anashiriki kwa mara ya kwanza hatua ya makundi ya michuano ya Afrika, anakwenda anapewa mzigo wa penati na anafanikiwa kufunga na kudhihirisha kwamba kufunga goli la penati sio kitu ambacho kila mtu anaweza. Bravos wamepata penati na wamekosa. Musa Kamara amedaka. Maana yake ni kwamba sisi wana Simba tunapaswa kujivunia pakubwa ushindi ambao tumeupata hii leo, kwa sababu ni ushindi wenye maana kubwa sana. Na kwenye modern football, mpira wa kisasa, hakuna kucheza vibaya wala kucheza vizuri. Kwenye modern football kuna kufungwa na kushinda tu. Full stop. Ukishinda umefanikiwa, na ukishinda ndo umecheza vizuri, na ukifungwa maana yake umecheza vibaya.
Bora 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 sabuni mkono sabuni.
Hakunaga tukio ya timu ambayo imefungwa halafu imecheza vizuri.
Hapo hapo.
Haya sio mashindano ya urembo. Hapa tunatafuta ushindi. Mnyama amechukua alama zake tatu muhimu, na Musa Kamara anakuwa ni golikipa wa kwanza kucheza penati na mwingine anakuwa ni golikipa wa kwanza kufungwa goli la tobo. Swali
Macha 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 macha.
yani, makampuni ya kubeti kama wana segment, I don't know, mnahitaji watu wa
Rama anajua.
ya kubashiri kikosi. Naamini kuna watu watakuwa wanaliwa sana wanapobashiri kikosi cha Fadlu Davids, wanapotabiri kikosi cha Simba Sports.
Ndio mwanangu ananikopa.
Mwalimu Fadlu amekuwa ni mtu ambaye anabadilika sana, huwezi kumzoea wala kumkariri.
Anatafuta shoti mzee. Anatafuta shoti. Mwanangu nitakusukuma mimi nachukua na mic yangu kwa karibu.
Ni mwalimu ambaye kila mechi inakuwa na game plan yake, na game plan inatokana na mchezaji gani amtumie katika mechi.
Unasikia? Sogea. Umekosa picha sasa. Umekosa picha. Na shuti kamera Sasa sio juu.
Kwa hiyo kusema kweli, mwalimu amekuwa na surprise kubwa kwenye mechi kama hii ambayo unaamini ya kwamba mchezaji tegemeo wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji angeweza kuanza, Leonel Ateba ameanzia benchi, Lakan Chasambi anakwenda kuanza pale.
Hapo juu mbele. Mimi sasa wewe uko hapo mbele.
Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani mwalimu amekuwa na switching ya hali ya juu mno. Tumeona mechi mbili, Valente Nouma amecheza vizuri kweli kweli, lakini mechi hii amekuja kuanza na Shabalala. Fadlu Davids hatabiriki hata kidogo. Kitu pekee ambacho mtu unaweza kukitabiri ni suti gani atavaa hii leo Fadlu Davids.
Ya, taifa limetetewa, Mama Samia amefurahi na ndio maana ametupa zawadi ya shilingi milioni 5, twende tukaitumbue. Hiyo ni zawadi baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 na heshima ya nchi imelindwa. You just imagine kama leo tungepoteza, tungeonekana sisi ni watu wa aina gani kwenye mpira, tungeonekana ni watu wa ovyo sana, lakini tumepambana, taifa tumeliheshimisha, Wanatanzania wamefurahi na Wanasimba wamefurahi.
Sasa turudi hapo kwenye ushindi.
Ushindi ni ushindi. Hii ni michuano ya Afrika guys, lazima tuutambue. Kwenye michuano ya Afrika unacheza na mpinzani mwenzio mgumu.
Usigeuke mzee.
Bravos hajafika hapa bahati mbaya, amefika hatua makundi kwa ubora. Inawezekana ni kaubora kadogo tu, lakini ndio kaubora ambako kanapaswa kuheshimiwa. Tungeweza kufunga goli nyingi kama tungekuwa clinical enough kipindi cha kwanza, lakini tukapoteza nafasi nyingi. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba tuna kila sababu ya sisi kujivunia ushindi ambao tumepata. Goli moja baba, goli moja baba, sio jambo dogo. Goli moja usifanye maskhara, kuna watu hawana mpaka hii leo. Kwanza nawashukuru wanasimba kwa kunipokea mgeni rasmi, na nashukuru wachezaji wa Simba kwa kuniheshimisha mgeni rasmi, na naondoka kifua mbele katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kupata ushindi leo. Manake ni kwamba ugeni rasmi wangu umekuwa na baraka. Tutaangalia mechi nyingine za mbele, naweza nikajipa tena ugeni rasmi. Hamna na michuano hii ina taratibu zake, unajua tofauti na zile nyingine za ligi zile mnaweza mkahojiana popote. Hii kidogo ina taratibu zake, na it's very important tukaheshimu hizo taratibu. Kwa sababu
Mvunja moyo.
kama kuna shabiki amevunjika moyo kwa Simba kupata bao moja, akawauliza wenzake. Ni muhimu tukaheshimu mpira wa miguu. Of course ukimpata mtu unamdungua nyingi, lakini akibishabisha moja inatosha. Tunachoangalia hapa ni alama tatu, na wanasimba lazima waridhike kwa goli moja ambalo limepatikana, kwa sababu it's not easy. Nendeni mkaanze kuhesabu mechi zilizochezwa za ligi mabingwa na kombe la shirikisho. Kuna watu wamecheza nyumbani kwao hawajapata hata bao moja. Mamelodi Sundowns mwenyewe amemaliza hajapata bao hata moja. Muone ni kwa namna gani it's very tough kwenye michuano ya Afrika hii. Kwa hiyo mwana Simba lazima ujivunie ushindi huu, na niseme tu mla aliyekula kama tunapaswa kutembea kifua mbele sana.
Simba
Hapana, tumepata ushindi. Hatuko hapa kufundisha watu sababu hawaelewani.